Kuelekea msimu huu wa sikukuu ya wapendanao, tunaona mavazi mengi ambayo tayari yanapata soko kwa kasi ni mavazi ya rangi nyekundu pamoja na meupe. Lakini tukaona sio mbaya, ngoja tuzungumze na wafanyabiashara baadhi yao, na wao watuambie hali ya biashara ikoje.
Kuelekea siku ya wapendanao, nashukuru Mungu kibiashara imeanza kuchangamka changamka kwa sababu ndio siku zinakaribia karibia. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wateja wanakuja wanaingia, na duka letu kwa kweli linajulikana hapa Tabata Bima, inaitwa Mudrik Fashion. Madada wengi wanajua sana na kina mama wanajua sana duka letu. Kwa hiyo nashukuru Mungu inaendelea vizuri, wateja wanaendelea kuingia na nguo kama unavyoziona zishakuwa kibao dukani kama zote.
Ukilinganisha msimu wa miaka iliyopita na mwaka huu, biashara unaionaje?
Msimu wa biashara, msimu wa sikukuu biashara ina mihemko mingi. Kwa hiyo nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Na upatikanaji wa bidhaa hususan wa vitu ambavyo vina bidhaa kama nguo hizi ambazo ni nyekundu mara nyingi ambazo watu wengi wanapenda kuvalia, huku mnapochukua ikoje?
Inakuwa ngumu sana, tunagombea sana kwa sababu duka letu nyingi tunauza nguo nyingi chambuu. Kwa hiyo unakuta mnagombea, yani mnagombea sana.
Wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam, je, wao wanaizungumziaje sikukuu hii ya wapendanao?
Sikukuu ya wapendanao ambayo inakuja tarehe 14, mimi nashauri kwa wale ambao wanapendana, hususan ile za wanandoa au marafiki, mama, baba. Upendo sio kwa wanandoa tu au wapenzi. Upendo pelekeni pia vile kwa wazazi. Kuna baba, kuna mama. Hiyo ndo maana halisi ya Valentine. Yaani unamuishi yule ambaye unampenda kwa moyo kutoka rohoni kabisa. Mpende baba, mpende mama. Bado kuna wale watu ambao wanakuwa kwenye mahusiano ya watu wawili, nao vile vile upendo unahitajika. Na isitoshe wale ambao wameshaingia ndani ya ndoa, upendo unahitajika sana ndani ya ndoa. Wazazi wapendeni watoto, watoto wapendeni wazazi. Huo ndio upendo maalum wa Valentine Day. Tukifanya hivyo tutakuwa tumehandle vizuri Valentine na wote tutasherehekea kwa upendo na amani. Mimi nafikiri ni hayo. Wote tuiwish Valentine na wote tupendane, tuwe makini siku hiyo, wote tufurahi na tuenjoy kwa ujumla.
Mimi naona ni siku ambayo natakiwa kufurahi na familia zetu, majumbani kwetu, kupeana zawadi. Hivyo mimi ndio huwa nafurahi kwa namna hiyo.
Kwenye sikukuu hii ya wapendanao ni vizuri zaidi ukawapelekea wazazi wako zawadi, baba, mama, mdogo wako, mtu yoyote. Sio lazima ukampelekea girlfriend au boyfriend. Ni vizuri zaidi ukawapelekea wazazi wako kwa sababu na wenyewe walikuleta duniani, manake mnapendana.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sikukuu hii ya wapendanao wanaitumiaje? Sikukuu hii ya wapendanao unaweza ukaitumia kwa yoyote yule ambao unampenda, akiwa baba, mama na watoto. Eve Anthony Kazimoto, Tumaini Habari.